Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, licha ya ukuaji wa uchumi duniani, uhasama wa biashara unatishia ukuaji huo. Wahamiaji na wakimbizi wanaokwenda barani Ulaya wako hatarini zaidi kupata magonjwa. Na mashinani leo tunaingia nchini Kenya kusikia umuhimu wa misitu. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Januari 21 mwaka 2019. Karibu tuanze habari zetu. Ripoti ya mwaka 2018 ya hali ya uchumi na makadirio duniani inaonyesha kuwa kuna ukuaji mkubwa kiuchumi, lakini kuna hatari na uwezekano wa kiwango hicho kutofikiwa kutokana na uhasama wa biashara ambao umeimarika na kuathiri biashara kimataifa na ajira. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Elliot Harris, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ukuaji wa uchumi na mchumi mkuu kwenye idara ya uchumi na masuala ya kijamii ya umoja huo DESA, amesema hayo wakati wa mahojiano maalum na idhaa ya Umoja wa Mataifa. Bwana Harris amesema uhasama wa kibiashara umekuwa na athari mbaya na kwamba
We do expect that the growth of volume of trade will be lower in 2019 than it was in 2018.
Tunatarajia kuwa ukuaji wa biashara utakuwa mdogo mwaka 2019 ikilinganishwa na mwaka 2018 iwapo uhasama huo utaendelea, ukizingatia kuwa ushiriki katika biashara kimataifa ni njia moja ya nchi zinazoendelea kushiriki katika ukuaji kimataifa.
If, however, those tensions continue to escalate, and if the trade dispute becomes more widespread, we're likely to have participated in the rising of global prosperity and have accelerated their own development. So anything that disrupts that will, of course, have a negative impact on their ability to increase their level of prosperity and to develop sustainably.
Iwapo kuna jambo litakwamisha biashara hiyo, basi itakuwa na athari mbaya kwa uwezo wa nchi hizo kuimarisha ukuaji na maendeleo endelevu.
Kuhusu Afrika, msaidizi huyo wa katibu mkuu amesema uchumi wa Afrika umekuwa chanya katika miaka ya hivi karibuni na umekuwa kwa kasi kubwa, lakini ukuaji wa pato la taifa hauendani sawa na kasi au ongezeko la idadi ya watu, na hivyo kutia hofu iwapo bara hilo litaweza kutokomeza umaskini ifikapo mwaka 2030.
So we have two challenges.
Kwa hiyo tuna changamoto mbili.
One is to make sure that we maintain and perhaps even increase the overall growth of the African economy, the economies of the individual countries, though, because again, not every country is performing equally well.
Mosi ni kuhakikisha kuwa tunasalia au hata kuimarisha uchumi wa Afrika kwa ujumla, uchumi wa kila nchi, kwa sababu sio nchi zote zinafanya vizuri kiuchumi. Pili, changamoto kubwa Afrika kama ilivyo katika mataifa mengine ni ukosefu wa usawa.
But if we can make progress in reducing that inequality, that will reinforce the positive impact of higher growth rates in reducing the overall level of poverty and reducing also the poverty that particularly afflicts some of the more marginalized groups.
Iwapo tutaweza kusuluhisha hilo, tutaweza kuimarisha ukuaji na kupunguza umaskini kwa ujumla yanayoshuhudiwa miongoni mwa makundi yaliyotengwa.
Bwana Harris amesisitiza kuwa nyingi ya changamoto ambazo zinashuhudiwa katika dunia leo hii zinahitaji ushirikiano wa mataifa, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo kusisitiza kuwa ni muhimu kurekebisha kasoro za ushirikiano wa kimataifa badala ya kukumbatia utaifa.
Wahamiaji na wakimbizi wanaokwenda barani Ulaya wako hatarini zaidi kupata magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza kuliko wenyeji wa nchi hizo ambao wanawapokea. Assumpta Massoi na habari kamili.
Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya kwanza kabisa iliyotolewa leo na shirika la afya ulimwenguni WHO kanda ya Ulaya, ikilenga kubaini pengo la huduma za afya na nini kifanyike kuhakikisha wakimbizi na wahamiaji wanaishi maisha yenye afya bora. Akiwasilisha ripoti hiyo mbele ya waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, mkurugenzi wa WHO kanda ya Ulaya Dr Zsuzsanna Jakab amesema hali ya hatari ya kupata magonjwa inakumba wakimbizi na wahamiaji, wakati huu ambapo mifumo ya sasa ya kisiasa na kijamii ina haha kukabiliana na madhila ya wakimbizi kwa njia chanya zaidi. Akitaja walichobaini, Dr Jakab amesema
There is only a
Kuna hatari ndogo sana kwa wakimbizi na wahamiaji kuambukiza wenyeji magonjwa ya kuambukiza. Hii ni moja ya fikra potofu ambayo nimetaka kuwaeleza. Wakati magonjwa ya kuambukiza yanahusishwa moja kwa moja na ukimbizi na uhamiaji, kuna ongezeko la uelewa kuwa baadhi ya magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza yanahitaji kushughulikiwa.
and require our attention.
Amezungumzia pia hatari ya watoto wakimbizi kupata magonjwa kwa kuwa wanapofurushwa makwao hawafuati tena mfumo wa chanjo.
Therefore, it is very important
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa nchi wanachama ambazo zinawapokea ziwapatie haraka huduma ya chanjo kwa mujibu wa ratiba ya nchi hiyo inayowapokea.
according to the schedule of the host country.
Ripoti hiyo inatokana na utafiti wa nyaraka 13,000 na kile ambacho kimefikiwa na nchi za Ulaya katika kuendeleza afya ya wakimbizi na wahamiaji, na iliandaliwa kwa ushirikiano na Taasisi ya Taifa ya Afya, Uhamiaji na Umasikini nchini Italia.
Na punde ni mashinani, tunakwenda nchini Kenya kumsikiliza mwananchi akizungumzia umuhimu wa misitu. Usiende mbali.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw upate taarifa hizi na nyingine. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Polisi waliopo kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini wamepewa jukumu la kuwasindikiza wanafunzi hadi kwenye kituo cha mtihani kwenye mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba. Usindikizaji huo utafanyika kwa wiki mbili ambapo askari hao wataendelea kuwapeleka na kuwarudisha wanafunzi kufanya mitihani yao kwa usalama. Ramadhani Kibuga na ripoti kamili.
Bado ni alfajiri na kuna giza, lakini polisi wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini wameshafika katika eneo la kukutania tayari kupata maelekezo ya siku. Elizabeth Peter, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 32, anajisomea kwa dakika za mwisho kabla ya kuelekea kwenye chumba cha mtihani.
Mafanikio yangu yatawahamasisha watoto kwa sababu watoto wanatakiwa kwenda shuleni, maana elimu ni mustakabali wa watoto wa nchi hii.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, UNMISS, unasema ili safari iwe salama ni lazima kuwepo mipango ya kina. Mathalan, afisa wa polisi na mwalimu wanatakiwa kuwa katika kila basi, njia ya kupita inapangwa na ulinzi unawekwa njiani na katika kipindi chote cha kufanya mtihani wa eneo la shule. Sarah Kerr, mmoja wa wanafunzi wanaofanya mtihani, anasema
We are feeling proud that the security is around us.
Tunajisikia fahari kwamba usalama umetuzunguka. Wametuleta hapa, wanatutendea vizuri, wanahakikisha mazingira ambayo tunafanyia mtihani yanafaa na ni salama. Ndiyo, hiyo ni safi. Ninajisikia furaha.
Feel happy.
Baadhi ya wanafunzi hawa ambao ni miongoni mwa wanaoishi katika vituo vya ulinzi wa raia tangu mwaka 2013 wakati wa mgogoro ulipoanza nchini Sudan Kusini, wana ndoto za kuwa wanasheria na viongozi, na matumaini yao ni kuwa wataweza kuhakikisha kuna kuwepo na amani ya kudumu na utawala wa sheria katika nchi ambayo imeathirika na miaka mingi ya migogoro na mifumo iliyoharibika.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani na tunakutana na mwananchi mmoja wa Kenya anayezungumzia umuhimu wa misitu.
Hapa tunatoa kuni na hata hii miti ya kujengea tunaweza kutoa hapa msituni hii. Ningependa namna hiyo kwa sababu msitu hii tunataka hata watoto zetu ili warithi msitu hii kuchunga na isiharibiwe na watu.
Naam, hivyo ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.